Letu kubwa la michezo kwa wanawake ambalo linaitwa Tanzanite Women Sports Festival. Ili tamasha tunatarajiwa lifanyike hapa Dar es Salaam na eneo litakakofanyika ni uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Siku ya tarehe 16 tutakuwa na kongamano au warsha ambayo itajadili masuala mbalimbali ya michezo yanayohusu michezo kwa upande wa wanawake. Kwa mada zitakuwepo, mada tatu na watu wa mada mbalimbali watakuwepo. Mada ya kwanza itakuwa inahusu hali halisi ya ushiriki wa wanawake katika michezo. Huko kutakuwa na mambo mengi ndani yake yatajadiliwa, changamoto zinazowakabili wanawake, mafanikio yao, wameenziwa vipi, tunaondokana vipi na hizo changamoto na vitu kama hivyo. Lakini pia kutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa inazungumzia maadili na taaluma ya michezo kwa wanawake. Kwamba je, tunaonaje, tumeenda kwenye level ya hiyo professionalism au bado, na ili tufike huko tunafanya nini? Lakini pia tunaangalia maadili. Je, tunaposhiriki michezo maadili yetu yanakuwaje? Tunasomeka vipi kwenye jamii? Tuko vizuri au tuko vibaya? Kama tuko vibaya tufanye nini kurekebisha? Lakini pia kutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa inahusu mchango wa vyombo vya habari na wadhamini katika kuendesha shughuli za michezo. Inaeleweka wazi kabisa kwamba michezo inahitaji gharama kubwa, na ili tuweze kufanya vizuri kwenye michezo ni lazima tuwe na pesa. Sasa pesa tukisema tuitegemee serikali peke yake haitaweza, vyama vilabu peke yao havitaweza. Mchango wa wadhamini ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama wadau na waendeshaji wa shughuli za michezo, tutapata mada ya kuelimishana ni jinsi gani tunawa engage partners wetu wakiwemo wanahabari pamoja na wadhamini mbalimbali katika kufanikisha shughuli za michezo. Zitatolewa mada na watu wabobezi. Kwa mfano hiyo ya media and sponsorship itatolewa na Dr. Abasi mwenyewe, mnamjua wengi, ni mbobezi wa eneo hilo. Lakini pia tutakuwa na Dr. Cyprian Maro kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo yeye atatoa mada kuhusu ambazo zipo kwenye top league kwa sasa, kwa sababu tumechukua timu za vilabu kwa sababu ya kwamba tukaona hatuwezi kuanza kuunda timu mpya sasa hivi, kwa sababu ni jambo tumelianza kwa mara ya kwanza kama vile tuna demonstrate. Kwa hiyo tumechukua zile timu ambazo kwenye ligi zote za michezo hii niliyoitaja ndo the top teams. Kwa hiyo zitakuwa na ushindani mkubwa na tunatarajia burudani itakuwa kubwa sana. Lakini ukiachilia mbali hayo, kutakuwa pia kuna side events au shughuli mwambata zitakazokuwa zinaongozana na haya matendo ya michezo. Kutakuwa kuna burudani za mziki kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tutawatambulisha kwenu nadhani kesho, au wasanii ambao wataperform. Lakini tutakuwa pia tuna nyama choma ambao kwa wale wanaopenda kuburudika. Tutakuwa tuna jogging siku ya tarehe 18 asubuhi kwa mtu yoyote. Sasa hiyo haichagui wanawake peke yake. Tumealika vikundi vya jogging vyote vya Dar es Salaam. Tutakutana uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 18. Tutacheza kwa pamoja, tutafanya mazoezi, tutapasha misuli. Tukimaliza pale ndio tutaendelea na hizo shughuli nyingine. Na mgeni rasmi anategemewa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiachilia mbali hilo, pia kutakuwa kuna shughuli nyingine za uelimishaji kuhusu masuala ya afya, lakini pia tumewaomba watu wa Wizara ya Afya kuja kutoa elimu kuhusu chanjo na ikiwezekana pia upatikanaji wa chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tumesema tukutane na nyie leo kwa ajili ya kuwapa hii breakdown ya shughuli nzima ilivyo. Kwa upande wa maandalizi tuko vizuri, tumejizatiti, mialiko imeenda. Sasa tunaalika wale wengine ambao watakuwa wanakuja kwa ajili ya kushiriki, sio kwamba vilabu na timu tumeshavialika kwa maandishi, lakini wananchi wa Temeke, wa Dar es Salaam, wa mikoani wanaotaka kuja kwa ajili ya kushuhudia hii burudani itakayokuwa inafanyika wanakaribishwa sana. Na nielezee kwa kifupi kwa nini tumeamua kuwa na hili tamasha. Michezo ya wanawake imekuwa ikifanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali, lakini msukumo bado haujawa mkubwa sana, na pia kule ku appreciate, yani kule kuona kwamba kuwaenzi, hatujaenzi vizuri hao wanawake ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo ndo maana sasa tumeona tuje na hichi kitu kwamba tufanye kitu ambacho kitaenzi haya mazuri yanayofanywa na wanawake, lakini ukiachilia mbali kuenzi, tufanye kitu ambacho kitahamasisha wanawake wengine wengi zaidi kushiriki katika michezo, kwa sababu tunaelewa manufaa makubwa yaliyopo katika ushiriki wa michezo kiafya, kimwili, kiakili na kijamii. Lakini ukiachilia mbali hivyo, tukiwekeza nguvu nyingi, kwa sababu hili la wanawake kuwa nyuma sio la Tanzania tu, duniani kote bado hatujawa juu sana kwenye michezo. Sasa sisi tukiweka nguvu kidogo, competition kwa wenzetu bado haijawa kubwa.
Ndio maana tunaona sisi kama Tanzania tunaona ipo haja sasa ya kuweka msukumo mkubwa upande huu, kwa sababu pia competition sio kubwa sana, kwa hiyo itatusaidia kupata zile sifa za kimataifa haraka zaidi.